Wa muhimu sana ambayo unaendelea kutufuatilia kupitia online TV yetu, asante sana kwa sababu umechagua kilicho bora zaidi, na ni kuahidi tukuwa sehemu ya kukufanya uendelee kuhabarika na kuburudika kupitia hapa hapa kwenye online TV yetu. Ukimzungumzia Harmonize Konde Boy, fahari ya mkoa wa Mtwara, lakini pia fahari ya Watanzania, fahari ya Afrika, na hivi sasa inaelekea kuwa fahari ya ulimwengu. Konde Boy amekwisha kufanya ngoma kadha wa kadha na wasanii wakali kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, wengine ni kama Skales, Burna Boy, Yemi Alade na wengine wengi sana ambao Harmonize amekwisha kufanya nao kazi na mwisho wa siku kazi hizo zikafanya vizuri. Sasa baada ya EP yake kuingia sokoni na kufanya poa zaidi, Harmonize ametumia ukurasa wake wa Instagram na kuchapisha picha inayomuonesha akiwa na msanii kutoka nchini Nigeria, akiwa na msanii Starboy Wizkid Ayo kutoka nchini Nigeria walipokutana kwenye onyesho la Dance Africa nchini Australia. Sasa katika bandiko hilo Konde Boy ameandika maneno yanayosomeka hivi: "I told Starboy new", alafu emoji ya mziki, "next week." Posti hiyo ikiwa na maana ya kutambulisha umma ujio wa kazi mpya aliyoshirikiana na Wizkid ambayo itaachiwa wiki ijayo. Kwa mujibu wa Konde Boy, anasema posti hiyo inadhihirisha rasmi kabisa ujio wa kolabo yake mpya kati ya yeye pamoja na Wizkid. Nikukumbushe pia mapema mwaka huu Diamond Platnumz kuna video clip ambazo zilisambaa mtandaoni zikimuonesha Diamond Platnumz pamoja na Wizkid wakizungumza kufanya kazi kwa pamoja baada ya kumalizika kwa tamasha la One Music Festival, ilikuwa ni Dubai. Kwa njali wanayo Konde Boy kwenye kolabo, unafikiri tutegemee kupata ngoma ya viwango gani kutoka kwa wawili hao, kwa maana ya Harmonize pamoja na Wizkid? Dropisha comment yako hapo chini, unaambie pia maoni yako ni yapi. Unafikiri kuona ngoma ya viwango gani kutoka kwa Harmonize pamoja na Wizkid? Ayo, usisahau kulike, kucomment pamoja na kushare, lakini pia hakikisha una subscribe na kugusa button nyekundu hapo chini ili uendelee kufurahia kilicho bora zaidi kupitia hapa hapa kwenye online TV yetu.